Jamhuri ya Kenya kwa sehemu ya mazungumzo. Hakika yote anaungana pamoja nasi hapa nje. Wapi makofi ya rais? DJ, twende. Haya, haya, tuwe tayari wananchi wa Pipeline. Wananchi wa Pipeline, harambee! Wapi makofi ya rais? Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais? Karibu Your Excellency. DJ, twende. Wapi alama, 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 alama? Wapi alama, wapi alama, wapi alama? Wapi salamu ya rais? Salamu ya rais. Salamu ya rais. Karibu Your Excellency. Hapa Embakasi South. Karibu Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa kwetu Pipeline. Tumpe nafasi sasa Mheshimiwa Rais apate nafasi ya kutuongelesha. Karibu Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa Embakasi South, tayari kabisa kwa sehemu ya mazungumzo. Karibu. Wapi vote ya rais? Wapi vote ya rais? Karibu Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa Embakasi South kwa sehemu ya mazungumzo.
Aya, Embakasi hoye! Pipeline hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Allah, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo bana, si ni leo? Bas, mimi nimefika hapa Embakasi na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Embakasi, tumekuja kanisani, lakini vile vile mimi nataka niwaeleze na washukuru sana kwa sababu nyinyi mumekubali tuunganishe Kenya iwe taifa moja. Embakasi tunakubaliana my friends? Tumesema hivi, kuunganisha Kenya inaanza na hapa Nairobi. Nairobi ni mji wa muhimu sana. Nairobi ni mahali transformation ya Kenya itafanyika kwanza, ndio Kenya iweze kwenda mbele. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo nimesema nikiwa hapa Nairobi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni. Niliwaeleza watu wa Nairobi ya kwamba hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu.
That is how we are going to change Nairobi. Hatuwezi kusema Nairobi ni city na wananchi wa Nairobi wanaishi katika slums. We are going to change this city to make sure that Kenya changes. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba tunajenga barabara mpya hapa Nairobi, na nimekubaliana na kila MCA atoe priority road ile tunaendelea nayo kujenga saa hizi, tutaongeza another 8 kilometers ya watu wa Nairobi, ndio Nairobi tuondoe takataka, tuondoe barabara ya matope, tuweke barabara ya lami. Jambo la tatu, mimi niliwaeleza tutaleta Nairobi hii maji. Tumeongeza mwaka huu, tumeongeza maji inayofika Nairobi by 140 million liters. Na nimekubaliana na viongozi wa Nairobi, kati ya ile dams 50 tunajenga na inaanza mwaka huu, ni ile Maragua 4 ambayo itaongeza maji ifike city ya Nairobi. Apart from the 140 million liters that are now available in Nairobi, we are going to add additional water by building Maragua 4 Dam so that we can increase the water coming to the city of Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la tatu ninawaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi imehangaika na takataka, ni kweli ama si kweli? Nairobi hii imesumbuliwa na takataka, ni kweli ama si kweli? Sasa mnisikize watu wa Nairobi. Nimeketi chini na county government, nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4, tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean and we want to make Nairobi a city that befits to be the capital city of the Republic of Kenya. Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Nimewaambia tunajenga nyumba 169. Ukienda hapa Mukuru utaona, ukienda kule Eastleigh utaona, ukienda hapa Makadara utaona, ukiona pale Kibera utaona. Dunia hii inabadilika before our own eyes. And my intention is to get rid of slums in this city of Nairobi in the next 15 years. We want to get rid of slums in the city of Nairobi. Nairobi hoye! Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Mwisho, watu wa Nairobi hoye! Tumekubaliana ya kwamba kama watu wa city ya Nairobi tumeunganisha viongozi wote. Leo tuko na MCAs wote, wabunge wote tumeungana. National government imeungana na county government. Tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya ukabila. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali wa Kenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana, tumetengeneza serikali ya broad based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Nairobi hoye! Mimi nawauliza wa Nairobi bwana, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama sura?
Ni kazi ama kabila ya mtu? Ni kazi ama dini ya mtu? Si ni kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na kazi yangu ya affordable housing, ya markets, ya barabara, ya kusafisha city. Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao pia, na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuendee pamoja bana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam Nairobi, nione watu wa Tutam. Bas, mimi iko hapa na Gavana Mheshimiwa Johnson Sakaja atusalimie.
Haya, wapi mbwekse ya rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais? Vijana oye! Vijana oye! Sisi mdosi, mambo mawili tu. Watu wa Nairobi tunakutambua kwa vile umetushikilia na umeshikilia vijana wetu. Vijana wale ambao hawana mboka tuwashughulikie. Umetuwekea vijana kwa Climate Works, kuna vijana wako kwa mijengo. Mdosi anaweza hawezi? Harambee! Harambee! Kwa rais tunasemaje? Na kwa Sakaja tunasemaje? Tubaki pamoja Nairobi, hatutakubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako, si ndio hiyo? Wale wanaleta siasa ukabila Nairobi wakwende huko, si ndio hiyo? Wakwende ushago, si tuko pamoja. Mungu awabariki na walombo tov.
Haya, hamjambo, tutam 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 ya rais. Asante sana kuja kukaribisha rais kwa ile kazi anafanya na vile anatupanga. Pia sisi tutamkumbuka 2027. Vijana oye!
Watu wa Embakasi South, hamjambo? Sisi tumeuza sera zetu kama Kenya Kwanza. Rais ni moja na ishara ni two term. Asante sana.
Tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Rais, sisi kama chama cha ODM tuko hapa ndani kwa broad base na Nairobi mzima. Asanteni sana.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba! Saizi tuko ndani ya jeshi ya Ruto, na asante sana rais. Hapa Embakasi pia wameamua tutembee pamoja vile tunatambua huko upande wa Lang'ata. Tutatembea na wewe na rais. Vijana wanakuomba ufanye empowerment times two this time, wakuje State House tena wakutembelee. Jeshi, jeshi, jeshi ya tutam! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ya siku ile. Bas, wacha mimi niende nipange. Niko hapa na Bwana Karauri, mbunge wetu wa Kasarani.
Harambee! Tumesema si ni kazi tunataka kuona we rais, na kazi tumeona na tumesema ni two term. Asante sana rais.
Vijana oye! Vijana oye! Nairobi tunasema ni ngapi? Two term. Rais, mimi nakushukuru sana kutembea hapa Nairobi. Rais, tunaomba tushikilie hawa vijana wetu na tunasema Nairobi ni two term. Mimi naomba support yenu ya Senate vijana. Asanteni, God bless you.
Matatizo ya kupindua magari. Ati mkitaka kupindua magari hapa lazima mtu aende mpaka Donholm. So nimekuja na engineers wa KURA na mimi nimewapatia mwezi moja watafute namna ili watu wa hapa Pipeline wasihangaike wakati wanataka kuingia katika makazi yao hapa. Kwa hivyo watu wa Nairobi, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mjue mimi nawapenda sana, na Kenya hii mimi nitaunganisha iwe timu moja, na msikuwe na wasiwasi, Kenya itatembea pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, na mimi nawapenda sana. Thank you very much. Niko na Sumra hapa, mpigeni makofi Sumra Benjamini. Asante sana.